One hour. Oh, Mr. Speaker, nimesikia watu wameongea, lakini mimi niko na maono tofauti. Maoni. Asante sana mtu wa Githurai. Mr. Speaker, sisi raia huwa tunachezwa kila mara. Hizi vitu mnafanya hapa ati Kalonzo anafanya Jeremiah Kioni. Kwa haja jamaa wako serikali. Hao jamaa wanatupima, hao jamaa wako kazi. Ruto ni mjanja. Nimeshangaa. Saa hii mtu wa Mount Kenya anaweza kuja hapa kusifu William Samoei Ruto. Nitaongea bila woga. Mkikuyu mzuri ni ule mwenye amekufa na akazikwa. Huyo ndio mzuri. Lakini mimi natembea na mguu mbili. Mimi nimekataa, Mr. Speaker. Tuliambiwa ati mlima imeguswa. Hiyo ni uongo. Ruto alikuwa anatupima. Ruto alikuwa anatupima. Saa hii CS 12. Hakuna mwenye anaongea. Wakatuletea Gen Z wanaenda maandamano. Hakuna Gen Z alikuwa anaenda maandamano, ni watoto wao alikuwa anaenda. Hakuna Gen Z alikuwa anaenda maandamano. Mtoto mwenye alikuwa na Gen Z mwenye alikuwa anaenda maandamano ni mtoto wa Mutahi Kagwe, mtoto ya Peter Kenneth, mtoto wa Kabogo. Hao alikuwa anaenda maandamano. Sisi si wajinga bwana. Hii Kenya kuna wenyewe, sisi ni others. Akili inafanya hivi hivi hivi. Bwana William Samoei Ruto walisema si uchawi, ni maombi. Tukacheka. Raila amepewa. Sasa tunalia. Na soon hapa tu mbele utaona Raila ataruka. Raila ataruka, atatoka. Watu wa Kenya sasa hivi waongei, wamepangwa. Nimeshangaa jana ati sasa hii Oscar Sudi ni doctor. Oscar, doctor. Serikali ya William Samoei Ruto. Doctor. Oscar Sudi doctor. Mtu wa class 6 term 1 doctor. Na hapa mbele unaona huyu Oscar Sudi utamuona yeye atakuwa kwa IEBC.
Atatangaza kura.
So Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto anakucheza.
Gurpin Na Uhurukenyatta
Dakika moja nimeomba. Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya ni watu wajanja.
Na ni waizi
Hao jamani ni watu wajanja. Walijua tu Raila ameingia. Wakasema watafanya juu chini huyu mzee atoke.
atuwakuarika AU.
Ati mambo ya Raila kwenda hii, mambo ya Raila kwenda hii, au goyo mera hii.
Na
Next. Omosh, just leave, just leave. You know.
Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce vile mnajua. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Hiyo tu, hiyo ndio slogan. Umejua sasa hii mtu mwenye anafikiria ati William Samoei Ruto anatolewa, hiyo ni ndoto. Sasa hivi unaona ICT ashaingiza Kabogo. ICT si Kabogo ndiye amesimamia sasa hivi. Ama you are not aware of that. Umejua watu wa opposition hawasomangi media, hawasomangi news. Wana watch news kwa hoteli na news hoteli haitoshi. Juu mtu una watch news unastukia aviator, mtu hoteli ameweka aviator. Kwa hivyo nawaambia ukitaka kuwatch news vizuri, nunua TV 35, 32 inches ama 55 weka kwa nyumba yako. Watch news vizuri kuridhishe. Ama ingia kwa simu na uweke wifi. Angalia mambo vizuri. Jana Oscar Sudi amegraduate kwa University ya Eldoret. Sasa hii nani Oscar Sudi anaitwa Dr. Oscar Sudi, na huyo ni ya class 1 term 1. Yaani hajawahi enda shule. Sasa amegraduate, jana amegraduate akiwa amekaa chini kwa kiti. Nani aliona hiyo? Simuliona. Kwa hivyo huyo ndiye anakuja kuwa chairman wa IEBC next year. Wakenya wanapiga kelele ati oh, Ruto hajachagua chairman ya IEBC. My friend, sasa sisi tumehama Kenya. Sasa hizi tuna focus na AU. My friend, nyinyi mnabaki Kenya. Na Kenya sasa hii kama Raila inasemekana pesa bado imelemea kumpeleka AU, tutaambia Ruto auze Kenya. Kwa hivyo kama hao Wakikuyu wenye wanalia ati nyumba zao zimebomolewa, mtu alienda kauza nyumba yake nini Murang'a, akakuja kununua plot Nairobi, Nyamavila, akanunua plot 20,000. Sasa yeye analia ati plot yangu imeibiwa. Ruto anataka kuuza Kenya. Kwa hivyo tafuta country yenye utaenda. Heri sisi Wajaluo tutarudi South Sudan. Mkikuyu atarudi wapi? Umeuza shamba nyumbani Nairobi, umenyang'anywa, imebomolewa. Utarudi wapi? Mimi niliwaambia hii Kenya, kitu yoyote ambaye Ruto anaweza fanya ya kudhulumu Kikuyu, Ruto fanya hiyo kitu mara 100. Kwa sababu hii shida yenye sasa hivi tuko nayo, wanalia ati Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Hii umbwa ni yenu, nyinyi ndio mlileta hii umbwa. Kwa hivyo kama Ruto ni mbaya, endeni mfungue umbwa yenu. Sisi Wajaluo hatukupigia Ruto kura. Sisi Wajaluo ndio tulipiga Ruto na mawe. Sasa hii Ruto ametupea nini? Ametupea mambo ya nini inaitwaje? Mining tuko nayo, tuko na stima pia Wandayi, stima iko Nyanza. Sasa hii stima tumefanya wiring mpaka ndani ya mahindi. Pesa inalala Nyanza. Unasikia? Sasa hii kitambo tulikuwa tukienda kwa maji kushika omena, tulikuwa tunatumia ile tochi ya mulika mwizi. Sasa hii tunatumia stima mpaka ndani ya mahindi. Sasa hii huwezi iba mahindi Nyanza. Sasa hii Wajaluo wako kwa sherehe. John Mbadi, nani huyo wa Treasury, anatutumia kila mtu sasa hii Christmas yangu ishaingia. Bora tuna support Ruto. Christmas yangu ishaingia. Sisi tumebook ndege tunaenda nyumbani. Wewe uko Jacaranda na slippers ati wewe Ruto hafanyi kazi. Ruto hafanyi kazi na unampinga. Hata mbinguni wenye walikuwa wanapinga Yesu hawakuona ufalme wa mbinguni. Kuna nini alikuwa anakuja, kuna malaika walikuwa wanakuja mpaka mbele. Wanaulizwa mnaona? Mtu haoni, lakini kipofu anamwambia mimi naona. Lakini mtu mwenye ako na macho haoni. Kuna wajinga hapo bado hawaoni kama Ruto atakuwa president 2027. Kama nani ashawekwa kwa ICT, si kazi yake Kabogo. Kazi yake ni kupigia tu nani Jose Camargo. Jose Camargo, tunataka milioni 10.
Wewe unataka kuonekana amo.
Hiyo tu peke yake ndio kazi yake.
Ken ongea.
Kwa hivyo mtu mwenye anataka kutoa William Samoei Ruto, sijui ni mtu aina gani. Ati mtu
Ajipange sawa sawa. Ajipange sawa sawa.
anatuambia Okiya Omtatah atatoa Ruto.
Sokoi.
Mtu anatuambia ati Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mwenye hata yeye mwenyewe anajiogopa.
Hawezi maandamano hata siku mbili.
Mimi naambia William Samoei Ruto, kama Kalonzo Musyoka atasimama Kenya, wewe usisimame, wacha mimi nisimame president. Niko sure nitashinda Kalonzo.
Kalonzo ni mtu wa kudoea. Ni mtu wa kudoea.
Mtu mwenye Kalonzo, mtu mwenye
Aliitwa dakika ya mwisho Azimio.
kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu sasa wananong'oneka huku ati oh, Wakikuyu wameingizwa kwa serikali mara oh nini nini. My friend, nataka niwaambie hao Wakikuyu wote wenye wameingizwa kwa serikali wanaripoti wapi?
Ati Peter Kenneth. Wameenda kuchungulia.
Homa Bay.
Wameenda kuchungulia.
Pesa yote yenye mtu amesanya anapeleka Homa Bay. Kwa hivyo sasa hivi sisi Wajaluo ndio tunajua Kenya iko na pesa ngapi.
Watoto wakuwa mapresident.
Tunajua tunaweza iba ngapi na ngapi inaweza tumika kwa sahi na ngapi inaweza tumika kesho. Sasa Raila Amolo Odinga anaenda AU. Sisi tunaambia president wa Amerika, zile ndege zenye ulikuwa unataka kupea Raila za ku campaign usilete before January. Itubebe sisi kama mimi usiku wa manane tunaenda celebration huko Addis Ababa.
Usiku nane. Ethiopia.
Kwa hivyo usitupee ndege ya 1952 zile zenye ziliangusha Ogolla. Utupee ndege mpya yenye nitaenda nayo na nirudi nikiwa safe. Mtu ngoja Kikuyu
Hata Salva Kiir pia amepanga ndege ya Raila Amolo Odinga.
sahi wenye wako interior police, unapata mtu wa kwanza ni huyu Mjaluo anaitwa nani? Raymond Omolo. Haya, mtu wa pili sahi ni Murkomen. Murkomen anakupiga, Omolo anakufunga. Sahi tukupata kwa maandamano, sisi kama business community, sisi hatutaki maandamano Kenya.
Tukikuona
Sahi tukupata, sahi hakuna polisi mwenye anatumiwa ati aenda ashike mtu wa maandamano.
tunataka amani.
Tunakutumia mtu mwenye hana pingo ambaye ni GSU. Ukitoboa hapo na raundi mtu anasema ati Ruto atashindwa.
Ruto anashindwa aje na raundi? Ruto kuna wanajeshi, Ruto kuna Kenya Police, Ruto kuna AP, Ruto kuna machifu wote, Ruto kuna Wajaluo na mawe nyuma yake. Wewe utashinda Ruto kama nani?
Ruto! Ruto!
Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, wewe tunataka tuongoze miaka 5, hiyo miaka 5 ikiisha tena tukuongeze another 7 years. Sisi bora tu Raila anacheka, mimi niko sawa, Ruto aongoze mpaka kesho.
Wengine wapate adabu.
Asanteni.
Wengine wapate adabu.